Mtazamaji wa Nish TV, karibu tena bana. Leo tunakuletea hizi ni habari kutoka kule Dodoma zinazomhusu bana. Huyu si mwingine ni mbunge wa jimbo la Geita. Bana, siku za hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kupokea ripoti ya CAG na aliweza kubaini baadhi ya mapungufu yaliyotajwa mle ndani, moja ikiwa ni ubadhirifu kwenye ripoti hiyo na baadhi ya watu waliotajwa kwamba alitaka wawajibishwe ili waweze mambo yasijirudie, maana ameweza kutumia hadi lugha za ukali kidogo kuonesha ni kwa jinsi gani kwamba serikali inapambana kutafuta hela, lakini watumishi wanaopewa pesa hizo wanazitumia kwenye mambo yasiyofaa, mambo ambayo sio mazuri. Anasema Tanzania, serikali yake inapambana kupata pesa ili kuwasaidia wananchi wake ili kuweza kuboresha baadhi ya miundombinu na baadhi ya kazi ili watu waweze kuenda vizuri, lakini baadhi ya watu wasiokuwa na adabu wanaweza kutumia pesa hizo vibaya. Sasa bana, leo kwenye bunge la 12 na mkutano wa 11 la kujadili budget ya serikali ya mwaka 2022, mwaka 2022, mwaka 2023, mbunge wa Geita huyu si mwingine ni Joseph Msukuma ameweza kusema kwamba wanasubiri ripoti ya CAG ifike bungeni ili waweze kuwaona waliotajwa mle kwa ubadhirifu kwenye ripoti hiyo waweze kuwajibishwa, kwa sababu anasema serikali inapata hasara, na huku kwamba akisema haipendezwi kila mwaka wabadhirifu wanatajwa na CAG lakini hawachukuliwi hatua. Msukuma huyo bana aliweza kusema hayo maneno wakati alikuwa akimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha demokrasia nchini na kukuza diplomasia ya uchumi, ambapo alinukuliwa akisema kwamba serikali mnatutengenezea uadui, bora mmalize wenyewe, tunataja watu hawachukuliwi hatua, mtu anachukua kesi anaenda kupata TAKUKURU, haiwezekani. Tumejadili haya mwaka jana tukataja na watu. Kwa anasema kwamba watu wanatajwa mara kwa mara, lakini watu wanachukua kesi zao wanaenda kuzipaka kule TAKUKURU na hazifanyiwi kazi. Kwa alikuwa anaitaka serikali waweze kumalizana wao kwa wao, wasiweze kupelekwa bungeni. Sasa mpaka akasema kwamba alinukuliwa Mheshimiwa Rais akitumia lugha ya ukali kidogo, neno pumbavu, kwamba watu wanafanya vitu vya ajabu. Sasa Msukuma akawa na shauri labda kwa ripoti ijayo mheshimiwa aweze kusimama kabisa na kiboko ili kwa wale wote watakaotajwa waweze kuadhibiwa pale pale. Unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani mheshimiwa huyu Joseph Msukuma alichachawa au alikuwa na huzuni kweli, alikuwa ana hamasa kuhakikisha kuona kwamba ripoti ya CAG iweze kufikishwa bungeni na wale wote waliotajwa waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu anasema ni kila mwaka ripoti ya CAG ikienda ubadhirifu upo kule, watu wanatajwa lakini hawapeleki popote. Ni kwamba watu wanachukua kesi zao wanazipeleka TAKUKURU, wanazipaki, mwisho wa siku hazifanyiwi kazi. Kwa alikuwa anatamani hata serikali wangemaliza wao kwa wao. Wewe una neno gani kwa Msukuma? Je, alichokifanya ni sahihi au anatembelea upepo? Lakini unaweza ukamuona ni mtu ambaye watu wanasema anasema kwamba hakusoma kufika mbali, ameshia darasa la 7, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba huyu ni kwamba hajasoma kweli au anatuongopea kwa sababu anatema madini, na ukiangalia mambo yake yote anayosemea ni mambo ambayo yamenyoka kweli kweli. Bana, hii ni Nish TV, tuko hapa kukupa habari kubwa. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, lakini wa kwanza kupata taarifa hizi bonyeza alama ya kengele. Bana, tukutane wakati mwingine.